Ndogo ndogo. Lete kamati ya chakula.
Habari ya jioni. Karibuni sana jioni ya leo. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya chakula. Karibuni sana, mtakula mtasaza. Naitwa Mwalimu Kabunyana.
Mina kamati ya vinywaji. Vinywaji. Haya, kamati ya ulinzi. Bado wanalinda eh? Kamati ya usafiri. Kamati ya ulinzi.
Bwana asifiwe. JKT imekaa hapa. Sherehe ni watu na watu wenyewe ndio ninyi, tujishangilie. Mwalimu Mwampamba, kamati ya ulinzi na usalama, asante sana.
Basi tunakuja kamati ya mapambo.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika hii sherehe ya leo na jioni hii. Mimi kwa jina ni Mwalimu Kapinga, karibuni sana. Lakini nipo na mwenzangu ambaye tulishirikiana katika mapambo, huyu hapa. Karibu.
Habari za jioni, naitwa Naombeni, nilikuwa nashirikiana na Mwalimu Kapinga kwenye mapambo. Karibuni sana.
Wengine naomba niwape majina alafu watatuambia walikuwa na.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Karibuni sana katika sherehe hii. Mimi naitwa Witness Musa, nilikuwa kamati ya usafiri.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika sherehe hii. Mimi naitwa Mwalimu Simchimba, nilikuwa kwenye kamati ya chakula. Karibuni sana, mtakula.
Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni, asanteni kamati kwa kutufungulia sherehe yetu. Asanteni, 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 asanteni kamati. Naomba tuende na muda, naomba wote turudi kwenye viti. Tuanze sherehe yetu rasmi. Nashukuru kwa kutufungulia sherehe.
Naomba nimtambulishe mke wangu mpendwa Rachel Juma Mwashala. Naomba usimame. Asante sana, unaweza ukakaa. Naomba niwatambulishe wazazi wangu Mr. and Mrs. Finga. Mkubwa na babangu mkubwa Mr. and Mrs. Mbwilo, naomba msimame. Popote mlipo, naomba msimame.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba na mama, popote mlipo naomba msimame. Napenda kutambulisha bibi zangu, popote mlipo naomba msimame. Napenda kutambulisha shangazi zangu, popote mlipo naomba msimame. Napenda kutambulisha dada zangu, popote mlipo naomba msimame. Napenda kutambulisha kaka yangu na wifi yangu, popote mlipo naomba msimame. Napenda kutambulisha wadogo zangu, popote mlipo. Napenda kutambulisha wifi yangu, sijakuona ukisimama.
Nafikiri nimemaliza. Kanisius Gerard Andrea Finga, naomba usimame.
Nashukuru sana. We. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Barikiwe Singa Jesu na
Fresh and clean, you want something, then chop my money, oh. Ah, yeah. No love till I invite you to my bedroom party, oh. Take a shot, you got the bubbly. Glasses up, you got the lovely. Break it down with them, make yell them sweat like cardio. Ah, you see.
Basi.
Baby, dance it, dance it, baby, shake it, shake it, yeah. Hallelujah, Hosanna, yeah, you I want. Get your body, banana, sweet in my heart. When you dance, you
MC, twende na muda. MC, twende na muda. Kurudisha muda, nadhani kuna watu nakaa mbali na wanahitaji kuondoka. MC, twende na muda.
Champagne hii haina kilevi. Champagne hii haina kilevi. Kwa mabibi na mabwana, wageni waalikwa wote mliopo humu ndani, mko huru kuitumia. Nimeipitisha kwa mama mmoja pale aligoma hata kuiwekea mkono. Haina kilevi. Wachungaji kama sisi tunaweza pia kuinywa. Karibuni. Yoyote yule mwenye kinywaji mkononi anaweza akakishikilia kwa sababu champagne itamuhusu pia. DJ.
Twende.
Watu wameambatana nao, lakini mpaka sasa hivi mimi sijui ni majambazi. Kani, kulia kwako huyu ni jambazi? Rachel, kulia kwako ni jambazi? Katika utambulisho jamani, kuna mtu amesikia huyu ni nani? Kuna mtu kasikia huyu ni nani? Hawa watu wanatuektia. Hawa watu wanatuektia. Kani, naomba utueleweshe kwa mara ya mwisho, na kama kuna mwingine amesahaulika sasa itafuata faini. Naomba utuambie kushoto kwako ni nani, na Rachel nakupa nafasi ya kutuambia kulia kwako ni nani.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulia kwangu ni patron na rafiki yangu mkubwa sana toka tupo shule ya msingi Ilembo, anaitwa Tumaini Mwasenga.
Tumsifu Yesu Kristo. Kulia kwangu ni matron wangu anaitwa Lucy Sai au Mrs. Tumaini.
Can't believe an angel stands before my eyes.
Thought this angel could be mine, oh my. Never thought I'd see such beauty. Girl, you always take my breath away.
Kipande kizuri au ajichagulie. Naomba Rachel jichagulie kipande kizuri cha keki unachoamini hakitamuumiza mmeo, ambacho hatapanua sana mdomo mpaka akaumia taya.
I lose myself in your embrace.
Na kani ukiona hakikufai kikatae.
My night is bright.
Kani chagua pia kipande kitakachomfaa mkeo. Matron na patron tunaomba msogee pembeni kidogo. Rachel, mshike bega mumeo, muangalie kwa tabasamu, mwambie nakupenda mume wangu, mwambie nakupenda chaguo la moyo wangu, mwambie nakupenda injinia wangu, mwambie kani, yani wewe, naomba useme nisikie. Taratibu, naomba umlishe keki. Makofi na vigelegele wakati anakwenda kumlisha keki. Kanisius, mshike mkeo, mwambie nakupenda mke wangu, mwambie nimesoma chuo vimini havijanisumbua, mwambie mpaka nimefikia hapa nimewaona, lakini mama nimekuchagua wewe. Mlishe taratibu, mwambie keki hii ni ishara ya upendo wangu kwako. Taratibu, makofi na vigelegele kwao. Asante. Mkumbatie kidogo. Hapana. Rachel, mkumbatie tena, sijaona. Sijaona bado. Natarudia tendo takatifu, tendo la ndoa ya Kanisius Finga na Rachel Mwashala. Mlishe mumeo. Itafune baba, tafuna. Tafuna. Mshike mkeo. Mshike mkeo. Mwambie mimi pia nimeshuhudia kwa macho yangu mawili leo Kanisius akimvalisha Rachel pete. Mwambie nimelishuhudia hilo, na ndiyo maana ninakulisha keki hii iwe ishara ya ushuhuda wangu kwako. Makofi na vigelegele.
You're my life's sweetest revelation. Forever I thank the heavens above that I have you, girl. You're ever my world day, ever my hope, ever my dream, ever my source of inspiration. You're my life's sweetest revelation. Forever I thank the heavens above that I have you, girl. You're ever my world, ever my only love, ever my only love.
Haya, kwanza mauti baba yao.
Kwanza namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kutufikisha na kufanikisha sikukuu ya mtoto wangu. Wala siamini wala sikutegemea. Namshukuru Mungu. Nawashukuru wote ambao wamewaza kunizawadia. Nawashukuru familia ya Mwashala kwa kuweza kunitambua kama mimi ni mama. Ila sipo, naomba tukae kimya tuwaombee wazazi ambao wakina Kayemba wa binti yangu Rachel Kamwana. Tukae kimya kwa dakika 10.
Jamani, jamani, kwa heshima na taazima, mambo yote yanahusiana na vyombo naomba wapewe wapambe. Vyombo asipewe bibi na bwana harusi. Vyombo asipewe bibi na bwana harusi. Naomba wapewe wapambe. Nadhani mpambe anahusika wa vyombo. Vyombo wasipewe bibi na bwana harusi. Na naomba kwa wale